Wazazi wetu ndio wanafanya wasichana wengi Saudi Arabia wafanye mambo mabaya. Unapata msichana ako Gulf amelipwa 35,000, amelipwa 40,000, ametuma zote Kenya. Mzazi anaambia huyo mtu umetuma. Hi guys, welcome back to the Ivano TV. Guys, huyu demu mwenye mnaona hapa wengi wanamjua kama Shiko. Anaitwa Mary Wanjiku. And guys, alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia. Alienda na kampuni ya agency ya Lipasama. Ni Lipasama ama something of that sort ya Patrick Mulwa. Unfortunately, alikufa, it was on Friday ndio alikufa. Sio hii Friday ya mnakumbuka after Ramadhan hivyo ndio sasa yeye alikufa. Guys, Mary ameacha watoto wawili hawana baba. Inasemekana agent aliambia wazazi wa Mary, Mary alijirusha. We, kuna WhatsApp group iko mahali. Mimi guys, juu mimi sitaki kuongelelea hii maneno. Yaani nataka tu kushare my side of story kwa sababu kuna side mbili. Kwa hii story kuna side mbili. Kuna wale watu wenye wanasema huyu agent na guys, nataka mcomment pia hapa chini. Kuna wale watu wanasema ati huyu Patrick Mulwa alipigia simu wazazi wa Mary Wanjiku akawaambia mtoto wenu amekufia Saudi Arabia, nyinyi tafuteni vile mwili utafika Kenya. Alafu kuna hii side ingine yenye inasema mwili umeshashughulikiwa anytime unafika Kenya. I personally niko kwa group, lakini mi sitaki kuongelelea hiyo group yao. Ile kitu yenye mimi nasemanga vitu zingine na achianga tu Mungu kwa sababu I don't know guys. Inaniuma sana wakati ambao mtu alitoka Kenya akafanyiwa medical tatu, akapita zote, akafika Saudi Arabia akafanyiwa medical ingine, akapatikana ako very fit, ako medically fit. Alafu all of a sudden mtu hata hajamaliza contract ako na watoto wawili guys. Mtu alitoka Kenya kutafutia familia yake guys, the same familia inapigiwa simu, wanaambiwa mtoto wenu amekufia Saudi Arabia, nyinyi tafuteni vile mwili itafika Kenya. Hata kama huyo Patrick Mulwa hakuambia familia hivyo, tafadhali hii isifanyike kwa agency ingine tafadhali. We all know that not unless we ni Kemboi, na hata kama we ni Kemboi, makemboi wamejipanga huko nje. Ninawaomba mshikane na makemboi wenzenu kama we unajua ni Kemboi. Hii kitu haijawahi fanyika. Ile kitu naonanga mimi kama mtu alikuwa kwa contract anagharamikiwa na hiyo nini hiyo, huyo boss mwenye alimtoa Kenya akiwa hai, anamgharamikia, anamrudisha, anarudisha mwili Kenya tena. Hata imeandikwa kwa contract. Endeni musome contract zenu vizuri. Na hata kama mtu ni kemboi na amekufia Saudi Arabia, inakuanga hivi, makemboi wanakuanga na ile group yao, munaonanga wakichanga pesa zinakuanga mingi sana, mwili inafika Kenya teketeke. Hakuna mali mimi nishawahi sikia ati mtu amekufia Saudi Arabia, mnaambia wazazi the same parents. Some of these parents they do come from a very humble background guys. Ukiona mtu akitoka Kenya ana sacrifice, anaacha watoto wake, anaacha wazazi wake, anaacha vitu zake, ana risk, anaenda Saudi Arabia kufanya kazi guys. Haikuangi rahisi, haikuangi rahisi. Na guys, it is very very unfortunate. Mimi sijui kama wako na groups, lakini kama utaona groups ya Mary Wanjiku mahali, ingia tu, rusha shilingi yako moja tu. These are the kind of people we are supposed to be supporting. Mtu alienda Saudi Arabia akiwa na matumaini ya kwamba Ataenda kubadilisha maisha ya watoto wake. Mary Wanjiku ndio alikuwa baba ya watoto wake, yeye ndio alikuwa mama ya watoto wake. Leo hii ako kwa fridge za Saudi Arabia. Oh Jesus, why this? Watoto hawajawahi muona for the last maybe one year ama 1.5 month, eh? So guys, inauma sana. Yaani watoto hawatawahi ona huyo mama tena. Watoto wa Wanjiku ni wawili. Maybe hata, hey guys, mama ya Mary Wanjiku hatawahi muona tena. Watoto wamebaki completely wakiwa orphan. Aki Mungu, Mungu kwa nini? Mungu kwa nini unachukuanga wasichana wenye wanaendanga kufanya kazi Uarabuni na vile wanakuanga wamejituma? Mungu kwa nini? Najua Mungu anakuanga na sababu guys, la kila kitu chote kinafanyikanga na sababu. Lakini let us pray for this family. I wish tu angekuja aone watoto wake alafu apumzike, lakini ni mipango ya Mungu. Sisi wote ni wapita njia. Heaven is our home. Here on earth we are just a footstool. Guys, sahi ni vile kuna mvua, kuna mvua lakini sahi hata shule zinafunguliwa guys. Watoto wake wote wako shule, mmoja hata ako high school. Guys, sahi as we speak, ni nani atasimamia hao watoto school fees? Ni kwa sababu mama yao alienda Saudi Arabia kwa sababu ya watoto wake. Oh my God. Watoto watasimamiwa na nani? Saa hii tunaenda kufungua shule. Amekufa mwezi wa nne, ni wa nne ama ni watatu? Ramadhani ikiisha tu immediately ndio aliweza kutuacha. Oh, Mary Wanjiku. Mungu, najua ukifunga mlango kuna ile mlango ingine unafunguanga. Tafadhali Mungu, ninakuomba ukaweze kufungulia hao watoto milango, at least waweze kumaliza shule, hata kama watamaliza form 4 na walemewe. Na guys, if you are in a position to cater for them, maybe clothing, shelter, ama maybe school fees, maybe hata watoto wake walikuwa boarding school, saa hii hata sijui mambo itakuwa aje. Maybe hata watoto wake, yani hata sijui guys, ni mipango ya Mungu. Sasa tutafanya nini? Na kama kweli Patrick Mulwa anatishia watu wenye wako Saudi Arabia akiwaambia wakitoboa siri yenye ilifanya Mary Wanjiku akufe, kwa sababu kuna watu wanasema hakujirusha. Kuna watu wanasema hakujirusha. Kuna mimi sitaki kuingililia hii story sana na sitaki kuongea sana, kwa sababu hata tukiongea sana ameshaenda. Inauma sana guys. Na kama kweli ni ukweli hakujirusha, bear in mind Patrick Mulwa wa Lipasama, we will tradisha you. We will haribia you kazi. I personally, wacha vile unaambia watu wenye wako Saudi Arabia utawadeport wakijaribu kuongelelea hiyo story ya Mary Wanjiku. I personally niko hapa Kenya, kuja unishikishe. But I will make sure kama kweli hakujirusha. Kama kweli kuna juu guys, wacheni niwaambie, I don't think Lipasama Agency, Patrick Mulwa, after Mary Wanjiku kujirusha, if it's all about kujirusha, umemureplace immediately. The same office ikapeana msichana akuje kufanya kazi kwa the same house, na unasema ati familia ishughulikie mwili iende Kenya, as if Mary Wanjiku was a Kemboi, wakati ambao hiyo agency yako ndio ilimtoa Kenya ikampeleka Saudi Arabia na hajawahi Kemboi. My friend Patrick Mulwa, we will tradition you. I'm telling you the truth. And I will come to your office. Mimi, I don't fear anything. I will come to your office. You will explain everything to Kenyans. Lakini kama alijirusha, Guys, let depression not take you over. If you are battling with depression and you are in Saudi Arabia, please, and you are in Gulf countries, I urge you please to go back to your country. Hata kama utakuja uniambie, "Ivano, I'm totally depressed." Guys, I understand. The same parents. Hawa wazazi wetu ndio wanafanya, wazazi wetu ndio wanafanya wasichana wengi Saudi Arabia wafanye mambo mabaya. Unapata msichana ako Gulf amelipwa 35,000, amelipwa 40,000, ametuma zote Kenya. Mzazi anaambia huyo mtu, "Umetuma 40,000, hiyo pesa ni kidogo, watoto wako wanataka school fees, wanataka kukula, babako amemeza sindano, sistako ndio huyo amemeza sijui shoka, eh?" Wanakuja na stori za jaba. My friend, some of our Kenyans in Gulf countries, they are not even saving a single cent just because of these so-called parents, the biological parents. Nyinyi ndio munachangia vifo vya Wakenya wenye wako majuu, munachangia vifo wazazi. Unapata msichana wakati ambao alikuwa Kenya, hakuwa hata anapigiwa simu, hakuwa hata anafanyiwa nini, eh? Saa yenye anafika Gulf, "Oh baby, aki mam, aki wana hata mamako mzazi anaanza kukuita majina mazuri. Wakati ambao ulikuwa jobless ukiwa Kenya, alikuwa anakuita majina zote chafu zile chafu. Wakati ambao umeenda Gulf, oh, mamako ndio huyo anataka kucompare, anataka compare na wamama wengine. Nywele anashuka inamaliza wiki moja, anaenda anaona style ingine, eh? Si msichana wake ako majuu, hmm? Ataki kujua. By the way, wazazi wenye mna watch hii video, wacheni niwaambie, ukiona mtoto wako ako Gulf, hata kama ni wapi, hata kama anakutumianga picha akiwa smart aje, those people they are suffering. Mimi nimekaa Saudi Arabia, I have an experience. Hao watu hawakulangi, hao watu hawalalangi vizuri, hao watu wengine ni matusi from morning to evening. Hao watu ni kushautiwa kila saa. Hmm? Hao watu ni kukula hata mabaki. Ni aidha ukula mabaki ama ukae na njaa. Hao watu ni kama macaretaker wa Kenya. Hata macaretaker wa Kenya wafanyangi kazi. Unapata msichana anafanya nyumba yenye iko na 3 floors. Nyumba, I have a friend of mine. Munaweza enda mumutafute, anajitanga Josephine Kasei. Anakuanga na groups zake za Facebook na ako kwa TikTok. Anajitanga Josephine Kasei. Anaoshanga choo peke yake ni 21 washrooms. Na ako peke yake. Na Josephine Kasei, nishafanya videos mingi na yeye hapa. Josephine Kasei amenona hata huwezi jua. Mimi ashanipeleka kwa room, kwa house tour ya hiyo nyumba, my friend. Haya, mpaka namuuliza, "Na mbona umenona hivyo?" My friend, let me tell you something. Usione watu wakifanya kazi Gulf, unaona mtu anakuja Kenya anarudi the same house, uone we unacheza. Mtu choo peke yake ni 21, guys. Mimi si eti nawatishia msiende kufanya kazi Gulf. Inategemeanga na bahati ya mtu. Ama nyinyi wenye mko Gulf, kama nadanganya, kujeni mcomment hapa chini. Hakuna mtu anajuanga for the first time freshers. Hakuna mtu anajuanga ati anaenda nyumba inakaa aje. Hata agent mwenyewe ajuangi. Kuna nyumba zingine utapata ni kanyumba kadogo, hata one bedroom Gulf, lakini ni kanyumba kakisirani. Kuna nyumba zingine utapata ni nyumba kubwa, nyumba hata iko na fourth floor, lakini hiyo nyumba iko na amani. Yaani hakuna mtu anakufuatilia ukifanya kazi, hakuna mtu anakutetesha, hakuna mtu anakwambia rudia hapa umefanya vibaya. Hmm? Kuna Waarabu wa makelele, Waarabu wengine wanakuanga wagonjwa, kuna wa depression, diabetes, hizo magonjwa zote. So wakati ambao wameamuka na kisirani wanakuletea wewe. Acheni niwaambiange hizi vitu, na kama nadanganya Wakenya wenye mko majuu, kujeni mcomment hapa kwa comment section. Kuna watu hata walijipata wakifanya kazi ya unani. Kazi ya unani ni kama gani?
Kazi ya unani ni kama ya, sorry, ya caregiving. Kazi ya caregiving ni kama ya kuangalia maybe shosho amejipupulia, unamtoa mapupu, unamkulisha, unamudunga masindano. Kuna watu walijipata wakifanya hiyo kazi, lakini walikuwa wameenda kufanya kazi ya domestic worker. Nao watu walianza na 900. Kunao watu watu wanaangalia caregivers, wanafanya hizo caregivers. Unapata au wamama, kuna wengine ni wazito, unaambiwa uinue peke yako, ulikuja kufanya kazi na unalipwa 900 riyals na unainua. My friend, wakati ambao unaenda kulala unasikia tu mgongo. I wish people can come and testify here. Watu hawakwenda Gulf kupumzika, watu hawakwenda Gulf vacation, watu wanatesekea Gulf. Wakenya wanatesekea Gulf. I wish Mkenya akikutumia pesa yake unaweza tu kuwa unamfanyia ma investment. Ma investment zenye unajua ziko genuine. Ma investment zenye unajua huyu mtoto wangu akifika Kenya hatataka hata kurudi tena huko kwa sababu atapata already kazi zake zimesimama. Wazazi, why all this? Wazazi, why all this? Kuna hata watu wengine wanatemewa mate. Unapata mtu anaangalia moshosho wakati anaenda kumubadilisha pambas, wakati anaenda kumudunga sindano, wakati anaenda kumpea chakula, anamutemea hiyo chakula, anamutapikia, anamutemea mate, anamufanyia vituko. Kuna wengine wale wa Huh? Kila saa kazi yake ni kupupu tu kupupu. Kuna wengine hata wanadungangwa masindano wasipupu. My friend, people are suffering in Saudi Arabia, in Gulf countries. Kuna wengine hata mtu anaenda huko anapatana na majini. Kuna nyumba zingine huko Saudi Gulf countries ziko na majini. I know wengine mtapinga, lakini ziko hata huku Kenya kuna manyumba zenye ziko na majini. Guys, acheni nimalizie hapo. Let the soul of Mary Wanjiku rest in eternal peace until we meet her in the beautiful show again. May she dance with the angels. Patrick Mulwa, Lipapasa Agency, Lipapasa Global Limited Agency. If you know you are responsible, please. Mimi sina la kusema. Kenyans in Gulf countries, I wish you all the best. Endeni mkasimame na Mungu na Mungu atawatetea. Our God is not like human beings. The God mwenye unajua God anakuanga na sababu. Mungu mwenye alikutoa Kenya akakupeleka kwa hiyo nyumba, saa hii unatesekea kwa hiyo nyumba, saa hii haukuli kwa hiyo nyumba, saa hii you are thinking about, yani huyo Mungu ako na sababu ni kwa nini alikupeleka kwa hiyo nyumba. Guys, pray for your dreams, pray for your goals, write them somewhere, work on them, pray for them, and you shall achieve them in Jesus' name. Amen. Guys, allow me to end this video here. Kindly continue subscribing, share, like, and turn on the notification bell. I wish you all the best and bye bye for now. See you in the next video, and please don't forget to subscribe.